Wacha tu. Asante sana kwa majina, mimi ni Kennedy Songa Songa. Migori County, Uriri Constituency, North Kanyamkago. Kamgundo location, Kamgundo tu. Mungu ni nani? Mungu ni nani? Najua wengine watakasirika. Na bibi yako kama baada hajazaa na bibi ya mtu amezaa, we tulia. We omba tu Mungu, bibi apate mimba atazaa. Na unasikia kitu nasema? Saa hii ukisoma history ya Kenya kutoka 1963 hadi 2024 tujawahi pewa Minister of Finance. Mungu ni nani? Tumepewa. Sisi tu kwa jikoni. Sasa ukileta kichwa utalala njaa. Na ni bado tunaanza tu mapema. Sababu gani? Unaona pale inataka hesabu. Pale ni pesa. Pale ni pesa na mahali Mbadi amewekwa inataka masomo. Na tukirudi nyuma, Mbadi ako sawa kwa hesabu. Unaona we nyamaza. Mbadi ni mzuri kwa masomo. Hata kwa hesabu ako sawa. But najua mimi kama Gen Z, hii kitu ni 50-50. Kuna mixed reaction. Sometimes naona inaniumia, sometimes naona nisimame pande gani. Lakini kusema tu kweli, kitu ya kwanza, baba mwambia Ruto arudishe kazi mtaani, wa vijana wapate kazi. Wewe kwa mkono ya baba utalala njaa. Tulienda kwa maandamano, bei ya unga irudi chini. Leo hii kuna ya 100. Unakula ama ukuli? Unakula. Hakuna noma. Wewe unasema hivyo na kuenda. Alafu ya pili, nashukuru baba sana kwa kusimama na Wycliffe Ambetsa Oparanya. Waluhya makofi. Umejua wewe unaweza kasirika, but kwa watu wote kwa hii kabineti ya Ruto, mimi mtu najua atadeliver, kusema tu kweli, bila ubaguzi, ni Oparanya. Oparanya atadeliver sababu gani? Tukiangalia vile Oparanya amefanya kazi Kakamega, tuangalie na Mombasa, kati Oparanya na Joho, hata uingilie kwa simu sahi Google, utapata kama ranki Oparanya alikuwa juu. Oparanya hana maneno mingi, lakini kwa kazi ako sawa. Hata kwa ma MPs wanaenda kufanyia watu vetting. Mimi nasema saa hii Mbadi, omba Mungu sana. Hao MPs pia wamekasirika na wajenzi pia wamekasirika hapa chini. Juu wanaangalia sasa ma MPs. Wameweka ma MPs kwa mtego. MPs na tena najua hiyo kitu itakuwa live. Ukipiga tu yes, unasikia wangapi wamekubali na Mbadi na Gen Z hawataki Mbadi. Na umebeba tu, ukirudi tu hapa, hautakanyaga constituency yako. But what I know, Joho, ai, Joho mi sijui. Siwezi ongea about Joho. But kitu najua naye ako na msimamo. But saa hii mahali Kenya imefika, tutaki msimamo, tunataka mtu ana deliver. Mtu anafanya kazi. Tusiangalie ukabila. Kama umepewa nafasi, chapia Wakenya kazi. Piga kazi. Kama wewe ni Alfred Mutua, umewekwa pale, usiangalie unataka kufanyia Wakamba kazi. Fanya kazi. Ukifanya kazi mzuri, tutasema hata wewe ukuwe president 2027. Usiende hapo na kiburi. Mtu kama nani huyu brother wa Ruto anaitwa aje? Murkomen. Ruto, Murkomen ungeacha kando kidogo. Yeye juzi alinunua saa ya karibu elfu mia ngapi? Saa hii sasa najua hata ameweka kwa sport, atanunua ball ya gold. Sasa Wakenya najua watu wamekasirika. Nikimalizia nasema hivi, Mbadi, usipige kifua juu umepewa nafasi kubwa. Najua hatujawahi gusa nafasi kama hiyo. Na wengine pia wanasema, oh, ni Waluhya tu. Waluhya gani? Mbadi ni Jaluo. Wewe ulisoma historia gani? Hautasema Abasuba. Abasuba kwani wanakaa Western ama wanakaa Luoland? Nani ameshasikia Njagi ya Mbadi akiongea Kiluhya? Nani ameshasikia? Hiyo story kama hizo tuachane na mambo ya ukabila, tuachane nayo. Hata Joho akipewa nafasi tukubali, tujue Joho atafanya kazi aje.
Joho amepewa mining. We hujui mining?
Labda kwa Kiswahili.
Bado order ni nani?
Mining.
Mining, hizo madini kama gold, hizo hizo sawa.
Madini
Umejua uzuri yako unashika haraka.
Nitaenda
Hizo.
Joho anipe tatu maskini
Chonga mawe.
Sasa kitu naweza mwambia Wakenya tusikae na wasiwasi sana about hii cabinet. Lakini hata nikiongea watu wanasema tutajigamba. Kitu uko naye kwa mkono ndio najigamba naye. Nilimwambia Gachagua, Gachagua, achana huyu baba Raila Amolo Odinga. Huyu jamaa huwezi kumanage. Kushika Raila Amolo Odinga ni kama, kwani kuna mtu alikuwa bado anaweza shinda Ronaldinho na skills kwa hii dunia ya ball? Baba anakaa tu hivi na ameshajua weaknesses kwa pande ile. Na Lewi, una Lewi, nataka kumwambia Wakenya kuna secret iko. Unaona Eastern coming kidogo. Unaona Eastern coming 2027. Eastern probability ya Eastern kwenda na Central iko juu.
Niko hapa na
Wacha nimalize.
Hapana, kwa nini mkakati na wewe?
Nikimalizia nasema hivi.
Acha kama uko na swali ama nini, point of information ama point of order.
Nikiona hii kitu coming 2027, dalili ya mvua ni mawingu. Utapata kama Eastern Ukambani the probability ya Eastern kushikana na Central iko juu. Hata wewe enda kwa nyumba yako ni calculate hesabu iko juu. Juu Kalonzo amekataa, hataki. Martha kina Martha Karua hataki. Gachagua saa hii anaguruma na kwa moyo yake. Hawezi kumwambia Ruto. Juu anajua Raila Amolo Odinga amesukuma mguu zake ndani. Moses Kuria ameshatupwa nje. Yeye pia ni mtu wa kiherehere, utajua kitu atasema, ujue atasema nini kesho. Unaona? Alafu Raila Amolo Odinga amesaa baada ya kukosa, amechukua Joho ameleta hapa. Rift Valley ni ya Ruto. Ukweli ama si ukweli? Nyanza wameingia kwa serikali. We kama uko nyuma upigwe na baridi. Western ndiye sasa wamepewa CS mingi kuliko kila mtu kwa hii. Sasa unasema unatoka Kakamega na unapinga Wycliffe Ambetsa Oparanya na Mudavadi. Who are you?
Bwana wamepewa CS ngapi?
Mudavadi si Mluya.
We wacha maneno mingi.
Wewe.
Who are you?
Songa songa, songa songa.
Eh?
Western wamepewa slot tatu.
Nani?
Na Nyanza mmepewa tatu.
Wacha tu. Mudavadi ako na post ngapi kwanza?
Mudavadi ni moja tu.
Hizo zimeisha, hizo tatu zimeisha.
Ni moja tu.
Ni moja.
Yes. Alafu kuna Oparanya na kuna Rebecca Barasa.
Eh, Oparanya
Imeisha hivi.
na Mieno.
Amieno huyu si Mluya.
Mieno si Mluya.
Si Mluya huyo.
Mieno ni kabila gani?
Huyu ni Mkikuyu hapa.
Tuseme tu kweli.
Hapana, hapana, huyu ni Mkikuyu hapa.
Mieno ni kabila gani?
Wewe
Ni Mkikuyu. Sasa plus speaker the third command in Kenya.
No, no, usiende hapo.
Hiyo ni ngapi? Ine. Alafu sisi tuko na tatu. Unaona?
Bandera tatu.
Bandera tatu inaingia Nyanza kutoka Lewi. Bandera ine inaingia Nyanza Western kutoka Lewi. Bandera mbili inaingia Coast. We ni nani unapinga kitu baba amesema? Mimi nimekubali.
Sawa sawa. Namba 2. Namba 2 ilikuwa wewe.